Yes, bana, karibu sana katika meza yetu ya habari, sehemu ambako tunakupa taarifa, tunakupa uchambuzi pamoja na tetesi kuhusiana na vitu mbalimbali kama ambavyo vinatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa ambayo tumekuwa tukijadili sana kwa kina kuhusiana na moja ya sajili kubwa katika klabu ya Simba, lakini achilia mbali na hilo, pia kumekuwa na ujio wa tetesi mpya zimezidi kupamba moto kuhusiana na ujio wa kocha Rene Weiler ambaye alikuwa ni moja ya makocha waliokuwa wanatarajiwa kushuka katika klabu ya Simba, na inasemekana za chini chini tayari wameshamalizana naye. Katika taarifa zilizopo ni kwamba Rene Weiler alikuwa na mazungumzo ya kina na klabu ya Simba, lakini kutokana na swala zima la malipo ambayo alikuwa akihitaji ndilo ambalo lilikuwa linaleta shida kidogo, ila kwa sasa inasemekana wameshamalizana naye na yuko njiani kutua Msimbazi kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho ambacho kwa sasa hakina mwalimu mkubwa baada ya kuondoka kwa Steven Vandenbroeck, na ambaye amebaki kwa sasa ni Selemani Matola, licha ya kwamba hapo awali alikuwa akitumikia Simba kama kocha msaidizi, lakini kwa sasa ndiye ambaye ameachiwa kikosi. Lakini wanasema uzoefu wake bado unahitaji aina ya makocha kama Rene Weiler ambaye amefanya mambo makubwa sana katika timu ambazo amezifundisha. Kwa kifupi, katika rekodi yake ni kwamba mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 alifundisha Al Ahly ya nchini Misri, na mwaka 2018 mpaka 19 alifundisha timu ambayo inafahamika kama FC Luzern. Lakini achilia mbali na hilo, kuna timu nyingi ambazo amezifundisha katika historia yake ya soka, ambako ameanza kufundisha rasmi mwaka 2001 mpaka mwaka 2020, ikiwa ni zaidi ya miaka 20 katika ualimu wake wa kuifundisha soka. Lakini achilia mbali na hilo, mwaka 1990 mpaka mwaka 2000 alikuwa akicheza soka katika vilabu mbalimbali, na katika nafasi ambayo alikuwa anacheza kama mlinzi. Hivyo ni kocha ambaye anajua vizuri mpira, na ndio maana mashabiki wengi wa Yanga wanamsubiria kuona kwamba atafanikiwa katika klabu ya Simba kama ambavyo alifanikiwa Steven Vandenbroeck. Bana, umekuwa ni utamaduni mashabiki wengi wa Yanga pamoja na Simba kuangaliziana ni kocha gani ambaye anawafaa, na mara nyingi tumeona makocha wakiwa wanazungumziwa sana. Hizo ndizo timu ambazo zimekuwa na ushindani, na ndio maana nimewazungumzia Yanga kama Yanga, kwani ndio ambao mara nyingi wanategemea anguko la Simba ili kuweza kupata nafasi za juu, na huku mashabiki wa Simba wakiwa wanatazama uongozi wa Yanga pamoja na makocha wao pale ambako wanakosea na kuwakosoa, kuona kwamba watapata nafasi ya wao kushinda katika swala zima la soka. Lakini achilia mbali na hilo, pia tumepokea usajili mwingine. Taarifa ni kwamba Perfect Chikwende ambaye alikuwa ni muuaji wa Simba kule nchini kwao ni siku ya leo, naye pia inasemekana kwamba amesajiliwa na klabu ya Simba, ambako taarifa za kina kutoka ndani kutoka kwa wachambuzi wamesema ya kwamba Perfect Tatenda Chikwende tayari ameshatua katika klabu ya Simba, ambaye ni mchezaji alizaliwa Juni 19, 1993. Wanasema hapo awali kulikuwa na mazungumzo yake baina yeye na klabu ya Azam, lakini hawakufikia mwafaka hadi hapo alipokuja kuzungumza na Simba, licha kwamba dau alilokuwa akilihitaji ndilo lililokuwa tatizo, lakini kutokana na nafasi kubwa ambayo aliionyesha, inasemekana Perfect Chikwende wanamhitaji midfielder huyu ambaye ni wa FC Platinum aliyejiunga nayo Januari 1 mwaka 2019. Hadi tunavyozungumza hapa amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya mambo mazuri sana. Bana jamaa katika historia yake haionyeshi kwamba alichezea klabu gani hapo awali, lakini mapema Januari 1, 2019 ndicho kipindi ambacho alijiunga na FC Platinum kama nilivyokuambia. Licha kwamba haonyeshi dau lake, lakini katika CAF Champion League amecheza michezo minne, na katika michezo minne ambayo amecheza amefanikiwa kufunga magoli mawili, na katika dakika zote ambazo amecheza hapo ndiko ambako alifikia na hakupata kadi yoyote nyekundu wala kadi ya njano, na hata katika ligi kuu ya Zimbabwe haonyeshi kwamba anachezea timu gani, ambapo katika michezo yote ambayo alicheza hapo awali haionekani. Bana, hilo ndilo swala kubwa ambalo linajadiliwa sana kwa kina katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ujio wa Perfect Chikwende mwenye umri wa miaka 27, na midfielder huyu fundi ambaye aliwadhibu klabu ya Simba, na ndio maana wameamua kumchukua na kumdondosha Msimbazi, tuone akipiga na akisogea mbele kama ambavyo wao wanatarajia. Bana, mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusogezea matukio na taarifa kama ambavyo zinatufikia mezani siku ya leo. Tulikuwa na hilo kubwa kuhusiana na Perfect Chikwende, na mimi ninachokuomba Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates. Leo ni Reni Waila pamoja na Perfect Chikwende katika kufunga dirisha dogo la usajili kama ambavyo lilifunguliwa mwezi uliopita na rasmi tarehe 15 majira ya saa 6 usiku litafungwa, na tusubirie mashine zikitambulishwa siku ya leo. Nitakusogezea taarifa mbalimbali. Kaa karibu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. GM behind the MSC ama